Midfielder ya Los Blancos Real Madrid ndio imeamua haya matokeo. Aurelien pamoja na Federico Valverde. Kwanza kila siku wanazungumza kwamba Aurelien anaweza asifunge magoli mengi, lakini goli lake akilifunga mara nyingi huwa ni goli la kuzungumzwa, si mchezo. Anafunga bonge moja ya bao leo kwenye set piece ya kona, Arda Güler anampigia ndani, anaimalizia, si mchezo. Game ikisoma bao 1-0, lakini vijana wa Celta Vigo nadhani kwa performance ambao wameionyesha walideserve hata kupata alama moja, hata ushindi pia. Licha kwamba Real Madrid pia kipindi cha kwanza kuna baadhi ya moment walizipata, kwa mfano ile nondo ya Vinicius Junior, lakini na wao zile dakika za jioni pale Aspas, nyota wa zamani wa klabu ya Liverpool, majogoo wa jiji, alipiga bonge moja ya shuti namba 10 mgongoni na kula nondo inarudi, si mchezo. Kwa hawa vijana pia walistahili kupata hata angalau alama moja, lakini mambo yamekuwa magumu. Adhabu imeweza kuwapata na ikiamuliwa na mchezaji nguli kapteni kwenye bega lake Federico Valverde, dakika za jioni sana anapiga deflection bonge moja ya goli, game ikisoma chuma 2-1, na mambo yanakuwa yameshakuwa magumu kwa vijana wa Celta Vigo. Licha kwamba Real Madrid na majeraha ndiyo ya kutosha, lakini wameweza kuhakikisha kwamba basi wanapambana mpaka mwisho kuzikusanya point tatu dhidi ya vijana wa Celta Vigo. FC Barcelona kwa na kibalo dhidi ya Athletic Bilbao. Kwa sasa gap ni pointi moja, so kama anapoteza mchezo Barcelona dhidi ya Bilbao, basi pengine hii ikaongeza nguvu kwa vijana wa Real Madrid, hata kama pia inakuwa sare pia sio mbaya sana, lakini kama Barcelona anashinda basi msumari wa moto na adhabu unakuwa endelevu. Bwana, kama mkosa game unaweza kutazama kupitia simu yako application ya Kipenga TV ambayo unaipata pale Google au Chrome, una search Kipenga live, hapo inakuja pale, unacheki game zote live kabisa bila chenga na Clan Sports to the world.